Katika mkondo wa mwisho wa kampeni zao, wanasiasa wameonekana kupeleka kampeni zao maeneo fulani ya nchi mara kadhaa, maeneo ambayo sasa yanataja kuwa yanaweza kubadili uzito wa ratili kuegemea mrengo fulani wa kisiasa. Wanasiasa wameonekana kupuuza kabisa au kufifisha juhudi zao za kampeni maeneo kadhaa ya nchi, hasa yale yanayojulikana kuegemea wazi upande fulani wa kisiasa. Hivyo wana CORD hawajawa na msukumo wa kupeleka kampeni zao maeneo mengi ya mkoa wa Kati unaofahamika kwa ngome ya Jubilee, huku Jubilee nao wakikosa matamanio ya kupeleka kampeni zao eneo la Luo Nyanza wanakotambua kuwa ni ngome ya CORD. Kwa mfano, kwa muda mwezi mmoja uliopita, mrengo wa CORD zaidi ya mara mbili wamezuru eneo la Kisii kuwashawishi wenyeji kuwaunga mkono, eneo hili likiwa na zaidi ya wapiga kura 634,000. Sawa na wanajubilee ambao wamezuru eneo hili zaidi ya mara mbili pia, wote wakijua kuwa wana uwezo sawa wa kujiongezea kura za wenyeji kwenye kapu lao.
Salamu ya Uhuru Kenyatta na makaribisho kwa mkono.
Licha ya wengi kuwa na mtazamo kuwa eneo la Rift Valley ni ngome yake mgombea mwenza Uhuru Kenyatta William Ruto, na hivyo huenda likaunga mkono Jubilee, wanasiasa wote ikiwemo mirengo ya Jubilee, CORD, Amani na Eagle, pia wagombeaji Martha Karua na Profesa James Ole Kiyiapi wamepeleka kampeni zake katika maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na Nandi Hills na Uasin Gishu kujaribu kuvuna kura katika eneo hili linalosemekana kuwa na idadi kubwa zaidi ya wapiga kura. Eneo lingine ambako wanasiasa wameshikilia kuandaa mikutano yao ya kisiasa mara nyingi ni eneo la Pwani. Wanajubilee wameandaa mikutano yao ya kisiasa katika maeneo kadhaa kujaribu kuhakikisha kuwa wanapata mgao mkubwa kutoka kwa zaidi ya wapiga kura milioni 1.7. Mrengo wa CORD nao ukiongozwa na vinara wake watatu Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, zaidi ya mara tatu sasa wamezuru maeneo kadhaa ya Pwani wakijua kuwa ni mojawapo ya maeneo yaliyo na uwezo mkubwa wa kuwapiga jeki. Eneo la Nairobi pia ni mojawapo ya maeneo yanayodaiwa kuwa yenye uwezo wa kuzima au kuwasha nyota ya ushindi wa urais. Nairobi inatajwa kuwa eneo ambalo kila mgombea urais ana uwezo wa kupata mgao wake wa kura, na hivyo kila mgombea urais ametumia muda mwingi mno kufanya kampeni zake Nairobi kwa misingi hii. Eneo la Meru pia ni eneo lisiloepuka fikira zako unapowazia maeneo yenye uwezo wa kubadili mkondo wa urais, ukizingatia idadi yake ya jumla ya wapiga kura 500,000. Raila Odinga ameongoza wana CORD zaidi ya mara nne sasa tangu kampeni zake za urais kung'oa nanga katika juhudi za kuwashawishi wenyeji kuwaunga mkono. Sawa na wanajubilee wanaofahamu vyema kuwa licha ya Kiraitu Murungi kusema chama chake cha Alliance Party of Kenya kitamuunga mkono Uhuru kwenye uchaguzi mkuu, lazima juhudi za kampeni zielekezwe huko. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.
Eneo la Meru pia ni eneo lisiloepuka fikira zako unapowazia maeneo yenye uwezo wa kubadili mkondo wa urais ukizingatia idadi yake ya jumla ya wapiga kura 500,000. Raila Odinga ameongoza wanacode zaidi ya mara nne sasa tangu kampeni zake za urais kung'oa nanga katika juhudi za kuwashawishi wenyeji kuwaunga mkono. Sawa na wanajubilii wanaofahamu vyema kuwa licha ya Kiraitu Murungi kusema chama chake cha APK kitamuunga mkono Uhuru Kenya. Sawa na wanajubilii wanaofahamu vyema kuwa licha ya Kiraitu Murungi kusema chama chake cha Alliance Party of Kenya kitamuunga mkono Uhuru kwenye uchaguzi mkuu, lazima juhudi za kampeni zielekezwe huko. Hata hivyo, kwa sasa haibainiki kwa nini wanasiasa wameonekana kupuuza eneo la magharibi ambalo bila shaka ni miongoni mwa maeneo yanayojiunga na maeneo yenye uwezo. Hata hivyo, kwa sasa haibainiki kwa nini. Hata hivyo, kwa sasa haibainiki kwa nini wanasiasa wameonekana kupuuza eneo la magharibi ambalo bila shaka ni miongoni mwa maeneo yanayojiunga na maeneo yenye uwezo wa kubadili mkondo wa matokeo na idadi yake ya milioni 1.4 ya wapiga kura. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.